Ikiwa mjadala mzito ambao ulikuwa una take over kwenye mitandao ya kijamii ukimhusisha suala la kuweza kuimba live, yani live performance. Wasanii mbalimbali wametoa maoni yao juu ya wasanii wa Bongo kwamba bana, kwenye kuimba live bado wako nyuma sana. Hii ilikuja mara baada ya producer na mtayarishaji au mtayarishaji wa ngoma hapa Bongo bana wa zamani kidogo anaitwa Master J, baada ya kuweza kumkebei Alikiba kwamba so msanii ambaye anaweza kaimba live then akashindana na msanii kutokea pale Kenya, namzungumzia Bien. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, wengi wakiwa wamedai kwamba Mbosso Khan ni mmoja wa wasanii pia wanaweza kuimba live hapa Tanzania bila utata wowote ule, au sio bana? Sasa issue iko vipi? Wadau wameendelea kutoa comment tofauti tofauti kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu Alikiba mwenyewe alikuja juu kuhusiana na kauli hiyo ya kwake Master J na kumwambia kwamba inatakiwa ujiheshimu kwa sababu heshima ambayo umeitengeneza for a long time unatakiwa uendelee kuitunza. Bana, maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na kauli hiyo. Mimi nakuletea maoni ambayo of course yameshatolewa kwenye mitandao ya kijamii. Tanzania kuna waimbaji wengi sana wa live akiwemo Barnaba Classic. Sasa huyu anaitwa Lamadi Official. Yo bana, ametoa maoni yake kuhusiana na uimbaji wa live. Yanakwambia Barnaba ni mwimbaji mzuri kuliko Bien. Sema shobo na wivu inafanya mpeleke wanajeshi wadhaifu kwenye live. Sasa mmebonyezwa kitovu, mnaanza kutusumbua. Naomba mtuache tuendelee kula maisha, pambaneni. Tukiona mnaharibia, mnakaribia kuuliwa, tutakuja kuwasaidia. Endeleeni na uongo uongo. Hayo ni maoni yake kuhusiana na kusema kwamba Alikiba of course naye ni mmoja wa wasanii ambao wanaweza kuimba live, lakini tu mambo yetu yenyewe ya kutoamini watu ambao tumekuwa nao kwenye game yetu ya Bongo Flava. So maoni yako ni yapi kuhusiana hii kauli? Nani ambaye anaweza akatuokoa kwenye hili janga la kuimba live? By the way, anaweza kumtaja Alikiba. Wewe ni nani ambaye ameweza kumtaja bana Barnaba Classic? Maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii, na msanii gani ambaye unahisi anaweza akatusave na akatuweka bana tuko salama kabisa kwenye swala zima la kuimba live?